Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana, basi kuweza kutujalia pia leo kuweza kukutana katika mada zetu katika masomo yetu tunayoyapata hapa mtandaoni YouTube. Basi wewe kama ni mgeni, naomba uweze kusubscribe chaneli yangu hapo riki, moja kwa moja utaweza kupata masomo yangu na elimu nyingi. Pia unaweza ukatupata katika ofisi zetu zifuatazo: maeneo ya Mwanza, maeneo ya National unaweza ukafika ofisini, maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana unaweza ukafika ofisini. Pia ukiwa na tatizo lolote lile au shida yote ile, basi unaweza ukanipigia namba zangu zile zile za simu, kaandika 0745382890. Hizo ndio namba zangu za simu. Pia unaweza ukazipata kwa WhatsApp alama ya kujumlisha 25575382890. Hizo ndio namba zangu za simu. Basi leo ndugu yangu, jamaa wote na marafiki wote mnaojumuika kufuatilia ukurasa huu, leo mbele yetu nataka nikufundishe elimu nzuri itakayokufurahisha, itakayokusaidia jamii mbalimbali kulingana na matatizo yanayowasibu wanadamu. Lakini kabla ya yote, nimemshukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kukupatia elimu hii ili iweze kukusaidia kwa yule mwenye matatizo mbalimbali. Najua watu wengi wana matatizo, wana maradhi yanawasumbua, wana maradhi ya kichawi, wana maradhi ya mashetani, ya majini yanawasumbua hapa na pale, lakini hawajaweza kupata msaada mzuri ambao unaweza ukawasaidia. Najua majini yapo ya aina nyingi, yapo ya kutumwa, yapo yanakupenda yenyewe, lakini kuna utaratibu wa namna gani kuyatoa na ukarudi katika hali yako vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mengine anaweza kukufunga uzazi au ukafungwa na mizimu ya kwenu, uzazi ukafungwa na ukashindwa kuelewa nini kilichokufunga, kumbe ni mizimu ya kwenu. Wengine wana mizimu mizuri, wengine wana mizimu mibaya. Sasa kila mzimu utakuwa unakufundisha baadhi ya mambo usiku, unataka kujua nina mzimu mzuri au mbaya, kulingana na ndoto utakazokuwa unaziota zinaashiria mambo gani na zinakufundisha mambo gani, basi zitakuwa zimekupa mwongozo. Pia kama unachezewa na wachawi, unaweza ukajigundua kulingana na ndoto mbalimbali utakazoziota, au usiku kuwa na wasiwasi sana, au usiku kuota unafukuzwa, kupaa juu, unakimbizwa na nyoka, unakimbizwa na wanyama wakali, basi unaweza ukajigundua kwa namna hiyo au kwa design hiyo, na moja kwa moja ukaweza kujua kwamba ni shida gani inayokutatiza hapo. Leo nimependa niweze kuwafundisha na niweze kuwapatia elimu. Unaweza ukazunguka huku na kule katika matatizo mbalimbali ya kimaisha. Ni mfano kwa watu wanaokuwa wanakwambia wanaunganisha Freemason au wana nguvu za majini ya utajiri. Ndugu yangu, wengi wao ni waongo na utatapeliwa na hautapata kile unachokitarajia. Na nimekuwa nikipata simu nyingi za vijana wadogo wadogo kuanzia miaka 20, wenyewe bado akili zao hazijakuwa, hawajajua wanachokifanya. Wataumiza wazazi wa watu, wataumiza ndugu za watu, wataumiza watu kwa kulingana na akili zao bado ni ndogo, hazijafanya kazi, lakini wanakuwa wanakimbilia maisha bila kujua ni namna gani ya kuweza kujipatia riziki. Riziki ndugu yangu inaletwa na Mwenyezi Mungu, riziki haifungwi na mtu, riziki inaletwa na Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu nyota yako ina uwezo mkubwa, basi ujue riziki sio lazima ufanye mambo ya ajabu ajabu ndio uweze kupata utajiri au uweze kupata mali. Kile unachokianzisha ni namna gani unaweza ukaboresha tu nyota yako ikasafishwa, ili mambo yako yakafunguka, kazi zako zikafunguka na maisha yako yakawa mazuri bila kufanya dhambi zingine ambazo hazitarajiki. Lakini wapo watakao kuwa wanafanya masuala hayo, lakini ujue wengi wao miaka yako haiwezi kakaa, au familia hauwezi ukaishi na mwanamke. Unaweza ukapewa masharti mbalimbali, vitu vitisho mbalimbali, usilale vitandani, usivae viatu, usivae nguo nzuri. Ni vitu ambavyo unaweza ukavipata ambavyo ni masharti makubwa, lakini utakapokosea basi majuto ni mjukuu, utakuwa umeharibu kila kitu na mambo yako yatakuwa ni ovyo na huwezi kujua unaenda wapi au unatoka wapi. Njia nzuri ni kusafisha nyota. Unasafisha nyota kwa madawa mbalimbali na mwili wako ukaenda vizuri, mambo yako yakaenda vizuri, kama ni mapenzi, kama ni mahusiano. Hata wanadada siku hizi wamekuwa na masuala sana ya pesa, na wakati badala wasafishwe nyota zao wapate bwana wazuri, wapate wenye uwezo, Mwenyezi Mungu aweze kuwatangulia, mambo yaweze kuwa mazuri. Lakini ukikimbilia vitu hivi vinaweza vikakuumiza na mwisho wa siku ukaona madhara makubwa sana bila Wewe kutarajia, kwa sababu unavyotafuta ina maana usaidie familia, usaidie watoto, usaidie wanao. Sasa kama unapata alafu unaumiza watu katika design hiyo au unafanya hayo, hakuna cha faida unayoipata, ina maana unapata hasara, na siku ya mwisho basi kwa Mwenyezi Mungu usijui unaenda kujibu kitu gani. Basi shukrani sana kwa wale mnaofuatilia masomo na elimu nzuri kupitia hapa. Watu wengi unakuta watu wana dawa mbalimbali nzuri, lakini dawa nzuri ni zile zinazochumwa kwa utaratibu, kwa masharti mbalimbali, na nyingi zazo ni zile zinazotwanga kwenye vinu, lakini za kuchoma choma hizi zingine ambazo unakuta zimesagwa kwenye unga, unakuta kwa yale makali yake yamepunguzwa. Ndio maana unaweza ukatumia hii mfano mlipu, mpapatiko ukatumia, lakini usione matokeo yoyote, ukabaki kulaumu ukasema hakuna dawa, lakini kulingana na utaratibu mbaya uliochumwa. Lakini pia zinatofautiana katika nguvu. Dawa yote inafanya kazi vizuri ukiitumia vizuri. Dawa inabembelezwa, dawa inaombwa, inasikiliza, inafanya kazi. Dawa inageuzwa, inafanya kazi, inageuzwa huku na kule, inafanya mambo makubwa sana kulingana na ulimwengu wa kitiba. Basi sasa hivi utajikuta wataalamu wengi kila kona, kila sehemu, lakini hawana dawa, ni matatizo tu ya kutokuwa hawanajui kile wanachokifanya, basi ni kukosa elimu. Lakini elimu kama hiyo ukiipata vizuri humu itakusaidia na itakufungua akili. Kama unataka kujifunza masuala haya, basi ndugu yangu, ni masuala ambayo unatakiwa uwe na imani na kazi hii unayoifanya, pia na yule unayefanya na wewe uwe na imani na kazi yako. Kama una imani na kile unachokifanya au unachomfanyia mteja wako au mgonjwa wako, basi na wewe mgonjwa wako hawezi kupona, na yule unayemfanyia hakuamini wala ana mashaka na mashaka, basi hawezi kufanikiwa. Hata ungekuwa na dawa gani, basi haiwezi ikamsaidia. Swala la tiba ni imani, ndio maana ikaitwa siri tiba. Tiba ni kumtibu mtu au tiba siri. Tiba siri maana ina siri kubwa sana katika ulimwengu wa tiba. Basi haya ni masomo machache sana ninayowaletieni kuwafundisha. Watu wengi wanapenda wainamishwe, ina maana kwamba waaminishwe, ukishamuonyesha labda ukamuonyesha milioni 50, 500 kwa wanataka pesa, basi ataenda ataitishwa mapesa mengi, ataleta, lakini hatapata kile anachokitaka. Mambo yake yatakuwa ni ovyo na atakuwa ametapeliwa. Unaweza ukakuta katika ulimwengu wa sasa vitu vingi vinachimbuliwa, watu wanakusanyika, kuna uchawi hapa jamani, kuna vitu fulani, lakini mambo mengine ni wachache unakuta wa kweli, lakini wengi wao wanakupiga kiini kimacho, unaona ni vitu vinatendeka kweli, lakini ni mazingombo makubwa sana yanayotumika, huwezi amini. Katika ulimwengu huu una siri kubwa sana. Sasa unaweza ukaambiwa bwana, hawa ndio wanaroga, ndio wanafanya hivi, au fulani ndio anakuloga, fulani ndio anafanya kitu fulani. Ni kile kuinamishwa kwamba yeye ndio anafanya kile. Baada ya hapo ni ugomvi, ni matatizo. Unanielewa vizuri? Lakini ukitaka wewe umweze anayekuloga ni kujitengeneza wewe ukao vizuri, anayepiga apigwe, wewe bila kujua kama ni yeye anakufanyia ubaya umrudie, yeye ndo akufanyia vitu vibaya vimrudie, bila wewe kujua ni kitu gani kinaweza kusaidia. Lakini kwa elimu kubwa sana, uchimbaji au utoaji vitu katika manyumba kwa nini, mara nyingi huwa ni mazingombo makubwa sana, lakini ni wachache sana wenye uwezo huo, wengi wao ni waongo, utapigwa na utaona ukweli wowote ule. Pia katika elimu naitoa hapa inaweza ikakusaidia kwa yule anataka kujifunza. Dawa zipo nyingi, zinafanya kazi tofauti, maradhi yapo mengi yanatibiwa, kila radhi lina dawa yake, kila ugonjwa una tiba yake tofauti tofauti. Kama ni kifafa, kama ni kichaa, kama ni wenda wazimu, kama ni kuparalaizi, kama ni miguu, kama ni kichwa, kama ni mdomo, basi Mwenyezi Mungu anaweza. Kwa yule mtaalamu unayemkuta ana uwezo mzuri, anaweza akakusaidia kwa nia nzuri na Mwenyezi Mungu akakuponyesha na ukabaki vizuri. Sio majina. Jina sio linalotibu mtu au maarufu fulani. Watu walikuwa wengi maarufu, walikuwa na majina makubwa, lakini utaalamu Hawafanyi kazi. Mwenyezi Mungu anapokupa kipawa hichi, basi kitumie vizuri ili kiweze kusaidia kwa wale wanadamu aliyekujalia. Lakini ukizidisha zaidi ya hapo, basi hii Mwenyezi Mungu anakunyang'anya, anampa mwingine hamtakaye, anamtoa hampaye, basi anampa amtakaye. Basi ndio maana unaweza ukawa na uwezo au watu walikuwa na majina makubwa, lakini baadaye hayo majina sasa hivi hayafanyi kazi, inabaki jina tu, lakini hamna tiba wala dawa. Mwenyezi Mungu anamshusha kwa uwezo wake. Basi endelea kusubscribe chaneli yangu hapo. Ukiwa na shida, tatizo lolote, unaweza ukafika ofisini kwangu ukapata ushauri, au ukiwa na shida yoyote ya dawa yoyote mkoani, unaweza ukapiga namba zako za simu ukaeleza unachokihitaji, unataka nini, namna gani ya kusaidiwa. Ukiwa nchi nyingine, basi wote mnakaribishwa, mnaweza mkaonana na mimi moja kwa moja au mkapiga simu mkajibiwa kwa uwezo wa Allah na Mwenyezi Mungu akawaponyesha na mkarudi katika hali zenu vizuri. Mjue Mwenyezi Mungu anaweza kuponyesha hata kama uko mbali, unaweza ukapata tiba, ukaelezwa nini cha kufanya na hali yako ikarudi vizuri. Usione uko mbali ukaogopa, au mimi siwezi nikapona, mimi siwezi nikawa vizuri, au gharama sina ya kwenda kule. Unaweza ukasema tu naitwa nani, basi ukaelezwa namna gani ya kujitibu kule uliko na ukapona na ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake aliyokutibu. Sio nishukuru mimi, mshukuru Mwenyezi Mungu, ndio amekujalia, ndio amenipa sauti hii ya kuzungumza na wewe ili kusaidie. Shukrani. Mungu awabariki wote mnaonifuatilia Dr. Sharifu. Mwenyezi Mungu awe nasi pamoja sana.